Chama cha kusimamia haki za wachezaji alimaarufu kama Siputanza kimeingilia kati sakata la Aishi Manula kwa sababu wao ndio wasimamizi pia wa hawa wachezaji ambao tayari wamekwisha kujisajili katika chama hicho kuhakikisha kwamba haki zao za kimsingi zinazingatiwa. Yote hii ni kutokana na mara baada ya squad nzima ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kutajwa siku ya Simba Day na Aishi Manula kutotajwa kati ya magolikipa ambao watakuwepo katika msimu 2024 2025 kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Miongoni mwa magolikipa ambao wametajwa kuwepo kunako kikosi cha Simba tunamzungumzia Ali Salim Katoro, Hussein Abeli pamoja na Musa Kamara ambaye huyu ni golikipa mpya tunafahamu hivyo, ameingia kunako viunga vya Msimbazi, bila kumsahau Ayub Lakredi ambaye yeye atakuwa nje kidogo ya kikosi cha Simba kutokana na majeraha ambayo yuko nayo. Hivyo Aishi Manula hakutajwa kunako kikosi. Mara baada ya hapo, wasimamizi wake walitoa maneno kuhusiana na hili sakata linavyoendelea na kupeleka lawama kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwa kitu ambacho wanaamua kumfanyia Aishi Manula. Kwa taarifa ambayo iko, Aishi Manula anahitaji kuondoka mazima kunako kikosi cha Simba, lakini Simba wanahitaji kumtoa kwa mkopo kwa sababu bado ana mkataba wa mwaka mmoja. Mkanganyiko ndio umeweza kutokea hivyo. Hivyo chama cha haki za wachezaji Siputanza wanajiandaa kupeleka barua kwa uongozi wa Msimbazi kuhakikisha kwamba wanapeleka barua ili kutetea haki za mchezaji, kujua nini hasa kiko nyuma ya haya mambo yanayoendelea, nini kitafuata kwa mchezaji. Tunajua zimebakia takriban siku 14 dirisha la usajili, no, takriban siku 10 au 9 dirisha la usajili kuweza kufungwa. Hivyo mchezaji hana majeraha yoyote, yuko fit kiakili na kimwili, anahitaji kucheza kwa sababu kazi ya Aishi Manula ni kucheza na sio kitu kingine. Huyu ni mchezaji wa mpira na ndiyo kazi yake, hivyo anahitaji kupata nafasi ya kuweza kucheza. Simba hadi sasa hivi bado hawajatoa tamko lolote kuhusiana na hili sakata la Aishi Salim Manula. Mambo ndio yako hivyo kwa upande huo, ndio maana Siputanza wameweza kuingilia. Lengo ni kuhakikisha kwamba mteja wao Aishi Salim Manula anapata haki zake za msingi za kuweza kurejea katika nafasi yake ya kucheza kama Simba. Mchezaji amehitaji kuondoka, ni swala la wao kuweza kumruhusu aweze kuondoka kunako viunga hivyo vya wekundu wa Msimbazi Simba. Tunasubiri kuona nini kitatokea. Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.